Na tuking'oa nanga tuvuke moja kwa moja hadi kwenye hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua anazungumza kwenye mkutano pamoja na viongozi wa chama cha UDA.
Mbolea katika Kenya at 3500. Mungu ametusaidia na mvua ya kutosha, mbolea iko, and all factors being constant, we shall have a bumper harvest and there will be food security. So as wengine wanaweka sufuria kwa kichwa, wakulima wako na fertilizer wanaweka kwa mimea, wanakoroga mchanga, wanaendelea kupalilia. As some characters are making noise talking about servers and such things. So kazi ya uchumi imeanza na tumekubaliana na rais sasa, kazi hiyo ikiendelea, lazima pia tuanze siasa yetu ya chama. Zote zitaenda sambamba. Governance and politics are one and the same. And let nobody cheat you that it is too early kuanza kupanga chama yetu. Had President William Ruto not started kupanga siasa yake mapema, hangekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. That is the truth. Kwa hivyo tumekubaliana na rais aendelee na kazi ya serikali, apange uchumi. Tumekuwa na wageni wengi, the whole world has affirmed President William Ruto. He has been recognized by the whole world. We are having two heads of states every week. There has never been such international recognition of a president of Kenya since independence. Today tumekuwa na prime minister wa Singapore. Juzi tulikuwa na wa Japan. Hivi karibuni anakuja wa Indonesia. The world was impressed by the democratic victory of President William Ruto and is very focused.